Ahmed, katika vitu viwili nikikwambia uchague kimoja, kusajili wachezaji kwa gharama kubwa au kutoa mtee mambo ya mepesi, utachagua lipi?
Hebu rudia tena.
Kusajili wachezaji kwa gharama kubwa au kutoa mtee
Kusajili wachezaji kwa gharama kubwa.
Mkate.
mambo ya mepesi?
Yaani huo mtee umekuwa ni msamiati mpya kwa watu. Humu ndani unaeleweka, lakini kwa watu wengine hebu waeleze mtee.
Imetokana na mkate.
Yani kusajili mtee sasa hivi, yani kusajili wachezaji kwa gharama kubwa au kutoa mkate ili mambo yawe mepesi.
Sasa hivi ni mtee. Ipi ni gharama zaidi?
Wewe unachagua ipi hapo?
No, nasema ipi inazidi mwenzake?
Kwa sababu unajua kufanya wote kwa pamoja, kufanya kwa pamoja yanaumiza.
Hii kutoa mtee sio pesa nyingi. Ndio.
Mfano, mtu mchukue labda kwa milioni 300.
Naam.
Afu wote uje umsaidie tena kilainishi ili aperform.
Kilainishi mweke.
Wewe unaionaje hii? Sasa kwa nini tusikuchukue labda kwa gharama ndogo ili tukusaidie upande huo kwenye mtee?
Kwenye mtee.
Bado pagumu hapo.
Hivyo sio vizuri hapo.
Nakuelewa.
Unajua mlengiji wetu, viongozi wetu waje tusiwalaumu viongozi wetu, pitia mambo magumu sana wapitie, mambo magumu sana.
Sasa. Kwa ule muda wa kumchukua wa kawaida ukamfanya wa maana hakuna. Yaani kwa bei rahisi tu ukampa muda ukamtengeneza, hakuna huo muda.
Huo muda hakuna, hatuna.
Hatuna.
Wewe unapigwa mawe asubuhi tu.
Da.
Muda wa kusubiri huko unatokea wapi?
Sisi sasa hii tunasema hii tukuchukue kwa 300 alafu no mtee.
Yaani kapige kazi.
Kazi kazi, kazi
Kavu kavu
300 yetu ilipe.
kazi.
Kavu kavu hiyo.
Kazi kazi.
Nenda kamkabe George Mpole. Yes. Tukuchukue kwa 300. Au tukupunguzie gharama. Tukuchukue kwa mbwe tu. Sasa sisi tukusaidie sasa kuzungumza na George Mpole. Unaonaje hiyo?
Kwa hiyo Momo ndo pale wanasema viongozi wanakuambia wewe hujui sisi tunashindaje sisi. Ndio hiyo.
Sasa wewe ushangaa, unajua katika nchi ambayo hakuna heshima kwa mwalimu ni hii.
Waweza kachukua ubingwa na wakafukuzwa na ubingwa wako.
Wewe hujui sisi tumeshindaje ubingwa. Wanaambiwa
Tunajua ubingwa
Hii ataje
mwalimu hiyo.
tumeupataje.
Guardiola hii. Ala kama sita tu hapa. Kama
Miezi 6. Mbona mingi?
ana mipango mingi nini falsafa nyingi mtu.
Mambo ya project sijui.
Afu huku umesikia, huku tulivyo Momo kuna ile wakwambia kuna wale makocha wa kompyuta na darasani, afu kuna makocha wa
Hatuwezi yani nataka kuna
Wa uwanjani sasa.
mpirani wa ligi.
na ndio maana wakikwambia watu ushindi ushindi kweli. Wakikwambia fulani ashuki daraja ashuki kweli.
Wamesema
Unajua wakikwambia hivyo, wakikwambia watu kwamba yani kuanzia sasa hivi hapa hatufungu na afungu kweli. Hii. Sasa watu wengi kwa sababu unajua kutoka sasa hivi jua tunachanganya. Tukitoka kwa City huku, tukirudi huku, tukija huku tunaona kwamba hatufanani bro. Sisi tuna uwanja wetu, tuna bahari yetu.
unatuzunguka sana, ingia kwenye point ya msingi. Maliza.
Sasa moja ya malalamiko wanasema kwamba hauwezi hivi, kuna mtu ambaye anaweza kupaa bila kuwa na mbawa.
Tuna dakika moja hapa.
Kitu chochote kile kwenda juu lazima kiwe na mbawa. Hata ndege hii ina chuma ile, lakini ina mbawa. Kwa moja ya malalamiko ya mwalimu anasema anapaa bila kuwa na mbawa.
Ha?
Hasaidiwi.
Yani anapaa bila kuwa na mbawa.
Kivipi sasa?
Kavu kavu hiyo.
We Momo,
Sasa anahofia mda utaweza acha una mbawa kaka, utapaaje?
Akaanguka.
Mbawa akimaanisha nini? Mtee au akinamaanisha nini?
Yaani yeye sio mtee sasa hapo. Yeye anamaanisha kwamba duniani ili timu iwe bora zaidi lazima pembeni huku pawe hatari. Na ukiacha pembeni lazima uwe na rubani mzuri, na rubani mzuri maana upate kiungo mchezeshaji.
Kwa hiyo hana.
Huyo rubani wa kuipaza hiyo ndege hana.
Ndo hakuna.
Sasa watu kumbe wako bize na unajua kuna zile select mtu bana namtaka huyu. Yeye akupi huyu. Anakuletea afa anategemea sasa
Mbadilishi.
kwenye mtee.
Timu kubwa.
Weka nayo hiyo. Mbawa mwalimu asa sina mbawa.
kodi yako leo ngumu Momo.
Sina rubani.
Du.
Sports Arena.